La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sala wale wote waliokuwa wakionea watu kwa nguvu zao au kwa kabila yao au kwa mali yao au kwa chochote, wote walielewa vizuri hatari ya neno la ilaha illallah. Wala tasaluna amma kanu ya'malun. Aya imesema hamtaulizwa walioyafanya. Aya haisemi musiyaulize walioyafanya. Vitu viwili mbalimbali. Nyinyi walioyafanya hamtapata matokeo. Kama angetaka angesimama akazungumza na Waarabu akawaambia, enyi Waarabu, amkeni, wageni hawa wametuingilia. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakutumia slogan ya enyi Waarabu, hakutumia kilma cha kuzungumza na Waarabu. Ni kosa, Mtume hawezi kufanya hivyo, kuchagua nani atashika mahali pake. Lakini Waislamu wakaja tangu wakati wa Muawiya mpaka mwaka 1924 Waislamu wakaona yafaa kuchagua. Wao walikuwa na akili zaidi kuliko Mtume. Mtume alikuwa mpumbavu zaidi kuliko wao. Haya ni mambo ambayo ndugu zangu Waislamu lazima mujiulize. Yalitendeka kweli hivi ninavyowaeleza? Yalitendeka? Yakiwa yalitendeka, ni kosa sisi kuyaeleza? Je, wewe kama Muislamu waona kama lilikuwa ni kosa Mtume kuchagua mtu, hawa waliokuja nyuma wakachaguana ndio wenye haki? Sasa haya ndiyo mambo ambayo yalitendeka. Suala hapa ni hawa Waislamu walilala kiasi gani wakawa waweza kuendeshwa namna hii? Hikma gani ilitumika kuwafanyisha mambo hayo? Utaona kwamba kulitumika hikma kubwa sana. Hikma yenyewe ilikuwa ni ya kubadilisha mafunzo ya Uislamu, yawe sasa yale mafunzo ya Kiislamu yaeleweka visivyo. Na hii ndio kazi kubwa iliyofanyika, kwanza kwa kujaribu kuharibu jina la Imam Ali alayhi salam, likachafuliwa jina la Imam Ali alayhi salam kwa kulaaniwa katika mimbar, ikawa hajalaaniwa bila kitatusi chochote. Hakuna mtu ambaye mwili wamsisimka akaona kwamba Imam Ali hapa ameteremshwa hadhi, na watu wakafahamishwa kwamba hawa watu waliowekwa daraja kubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio watu walioteremshwa daraja yao, mpaka ikafika hivi sasa watu namna wanavyoelezwa waona makosa haya tunayoyafanya sisi sawa ni yale ambayo waelezwa.